Okay, ukijua ndo umejua. Hii ndio namna ya kutengeneza mafanikio yanayodumu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, acha pupa ya mafanikio, acha pupa za utajiri. Mafanikio ya kweli huwa hayaji haraka kama unavyodhani. Easy come, easy go. Huja haraka na kuondoka haraka, yanakuja haraka na kuondoka haraka. So acha shortcut, mtu wangu. Hakuna mafanikio ya kweli yanayokuja haraka haraka. Yatolee jasho, hustle for your success. Yatafute, yapiganie maisha yako. Kitu cha pili, kuwa karibu na watu waliokuzidi kwa namna moja ama nyingine. Jiweke karibu sana na watu ambao wamekuzidi kwa kila kitu. Mara nyingi huwa tuna kawaida ya kuwachukia na kuwaona maadui watu ambao wametuzidi. So pendelea kuwa karibu na waliokuzidi, usiwafanye maadui zako. Kitu cha tatu, unapopata portion ya mafanikio yako, unapoanza kupata portion ya mafanikio yako, usikimbilie anasa, usikimbilie kubadilisha lifestyle ile tunayoiona. Tengeneza misingi imara itakayolinda mafanikio yako mpaka kizazi kijacho. Tafuta namna ya kulinda hayo mafanikio kwa udi, kwa uvumba. Usikimbilie kubadilisha lifestyle. Huna haja ya kushifti haraka kutoka kwenye Vitz ama IST kwenda kwenye Range Rover. Hauna haja ya kufanya shift haraka kutoka kwenye kodi ya 50,000 mpaka kodi ya 500,000. Unapoanza kupata portion ya mafanikio yako, tafuta namna za kuyafanya yadumu. Tafuta mbinu za kufanya mafanikio yako yawe endelevu. Usikimbilie anasa, usikimbilie kubadilisha lifestyle. Kitu cha nne, amini usiamini, kuna kipindi kigumu kinakuja, usikikwepe. Zile nyakati zako za mpito, zile nyakati ngumu, ule wakati ambao unaona huwezi kusonga mbele, huwezi kuendelea, ndio wakati unaokutengeneza, ndio wakati unaokuandaa na mafanikio yale ambayo unayaota. Hakuna mwenye mafanikio makubwa, mwenye utajiri mkubwa ambaye ana historia ya kukimbia matatizo yake, ana historia ya kukata tamaa. Usikate tamaa, usikimbie matatizo yako, kubali kukumbana na hizo nyakati ngumu, kwa sababu ndio nyakati ambazo zinakujenga, ndio nyakati ambazo zinakuandaa kuwa bora zaidi. Kitu cha tano, fuatilia na ujifunze kutoka kwa wakubwa zako, mentors, wale watu ambao wanaofanya kitu unachotaka kukifanya, au wale watu ambao wanafanya kitu unachokifanya. Fuatilia na ujifunze tabia za waliofanikiwa. Fuatilia na ujifunze tabia za wenye mafanikio zaidi yako. Ukitaka kuwa juu, jifunze kutoka kwa waliokuwa juu, wafuate waliokuwa juu zaidi yako. Hauwezi kujifunza kuwa captain wa meli kutoka kwa pilot wa ndege. Hauwezi kujifunza kuwa fundi makenika wa magari kutoka kwa fundi cherehani. Hauwezi kupata mafunzo ya aina fulani kutoka kwa mtu ambaye sio wa aina ile. So jifunze kutoka kwa watu waliokuwa kwenye sekta yako ambao tayari wana mafanikio kuliko wewe. Fuatilia na ujifunze tabia za waliofanikiwa. Ukitaka kuwa juu, jifunze kutoka kwa waliokuwa juu zaidi yako. Kitu kingine, chagua taaluma moja, ujifunze vizuri, ujifunze tena, ujifunze tena mpaka uhakikishe umekuwa master wa hiyo taaluma. Vyeti vyetu huwa havifanyi kazi mara zote, sisi ndio tunafanya kazi. Cheti chako hakifanyi kazi, wewe ndio unafanya kazi. So hakikisha unakuwa na taaluma ambayo itasema badala yako. Hakikisha unakuwa na ujuzi ambao utazungumza badala yako. Vyeti vyetu havifanyi kazi, sisi ndio tunafanya kazi. So kuwa na taaluma inayokuzungumzia ni muhimu. Kuwa na taaluma inayokuzungumzia ni muhimu. Chagua taaluma moja, jifunze vizuri, jifunze tena na tena mpaka uhakikishe umekuwa master kwenye hiyo profession. Soma vitabu, soma majarida, nenda kwenye semina, kaa vikao na wazee wenye busara, wenye mafanikio kukuliko wewe, wenye elimu kubwa kukuliko wewe, wenye ujuzi mkubwa kukuzidi wewe. Kaa chini, jifunze kutoka kwao, jifunze kutoka kwao. Elimu haina mwisho na elimu huwa haina mipaka. Weka nidhamu mbele, weka adabu mbele, jifunze kutoka kwa waliokuzidi.
Kitu cha mwisho, zoea kufeli. Utafeli sana kwenye maisha yako, utafeli sana as long as uko kwenye harakati za kutafuta mafanikio. Ili mradi kazi yako ni kutafuta mafanikio, basi zoea kufeli kwa sababu ndio sehemu ya mchakato wa mafanikio. Ukishajua ndo umejua. Haya ndio mambo ya kufanya ili kutengeneza mafanikio yanayodumu kwenye maisha yako.